Shigetaka Kurita, Shigetaka Kurita, Shigetaka Kurita ni jina kamili la mvumbuzi wa emoji ulimwenguni. Kama ulikuwa hujui, basi tulia hapa hapa ndani ya Mwaka TV na kujuza kwa undani. Ni hivi, emoji zilianza kutumika rasmi mwaka 1999 huko nchini Japani. Mvumbuzi wa emoji hizo akiitwa Shigetaka Kurita. Alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya mawasiliano iliyoitwa DECOMO. Shigetaka Kurita alikuwa ndio mbunifu mkuu wa kampuni hiyo ya DECOMO. Kampuni hiyo iliyokuwa na malengo ya kuanzisha namna mpya ya kuwasiliana. Shigetaka alikuwa na kiu ya kufanya mawasiliano ya mitandao yawe ya kuvutia na kurahisisha ujumbe kueleweka kwa haraka. Ndipo alipobuni emoji 176 zilizokuwa zinaeleza namna mbalimbali kama vile hali ya hewa, msongamano wa magari na teknolojia mbalimbali. Baada ya kuanzishwa emoji hizo katika miaka ya 1990 zilianza kutumika nchini Japani tu. Baada ya miaka michache, emoji zikaanza kutumika katika nchi nyingine ulimwenguni. Katika lugha ya Kijapani, emoji ni muunganiko wa maneno mawili, e pamoja na moji. E ikiwa na maana ya picha na moji ikiwa na maana ya muhusika. Duniani watu wanasherehekea siku ya emoji tarehe 17 Julai. Ila mwaka 2011 kampuni ya Apple kwa mara ya kwanza iliweka mfumo wa emoji kwenye keyboards. Na baada ya miaka miwili kupita, Android nao wakaingiza mfumo huo. Inakadiriwa hadi sasa kuna zaidi ya emoji 3178. Lengo lake huyu kijana wa Kijapani lilikuwa ni kuweza kumsaidia mtumiaji kuweza kufanya mawasiliano kupitia picha. Kurita alitafuta alama ambazo zinawasilisha mawazo au hisia mara moja bila kuhamasisha kupenda au kutokupenda kwa njia ambayo picha inaweza. Inakadiriwa kila siku zaidi ya emoji milioni 700 zinatumika katika machapisho mbalimbali kwenye mtandao wa Facebook pekee. Huyu mwamba alizaliwa mwezi wa 5 ndani ya mwaka wa 1972. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 9 bwana. Ndipo sauti ya kitoto kichanga kilichofumbata mikono yake iliyobeba furaha ya wengi leo katika teknolojia ya mawasiliano. Ni wazi kwamba leo unapowasiliana na mtu pale ambapo hupendi kutumia maneno mengi sana kujieleza, unatumia emoji kueleza hisia zako na mambo yanakuwa burudani kabisa. Tafadhali subscribe kwa information nyingi zaidi. Natumaini umejua japo kwa uchache kuhusiana na historia ya emoji. Vipi, unapenda tuje na historia ipi katika ulimwengu wa teknolojia? Tuachie maoni yako. Ni mimi informa wako MC Mwaka. Instagram pia unaweza ukanipata kwa jina moja tu, Mwaka MC.